Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Basi mimi niende moja kwa moja katika pointi husika kuhusu somo letu siku ya leo. Nafundisha somo kuhusiana na namna utakavyomtia jini au kiumbe wako katika pete zako au pete yako au mkufu au kidani ama cheni, ili mradi kiwe na kito husika wa wewe mtu ambaye utahitaji, ina maana unakuwa na kito yako. Baada ya kufanya zoezi hili, kitu utakachoandaa, utaandaa vitambaa vyako kama unavyoona, vitambaa vitatu, cheusi, chekundu na cheupe. Andaa na ulichoandaa, kama ni pete, mkufu ama cheni, kidani, hivyo ili mradi kiwe tayari na kito yako husika. Ukishaandaa vitu hivi, mimi nimeweka silver, hiyo ni pesa ya zamani kulingana na mambo yaliyokusudiwa kwa usiku wa kazi. Kwa hiyo kitu kingine cha kuandaa, utaandaa udi zako nne, hiyo pete niliyokuagiza au mkufu ama cheni. Utaandaa na mishumaa mitatu. Kisha andaa mishumaa mitatu, ina maana mshumaa mweupe, mwekundu na mweusi. Utaandaa na kioo pamoja na lipstick. Kioo unaandaa kama hichi unavyokiona hapa. Baada ya kuandaa hivyo, ina maana utakaa katika chumba tulivu, utachoma udi zako. Choma udi, ziache ziungue mpaka zimalizike, yani mpaka ziishe, kisha urudi ndani sasa kuanza shughuli yako. Tayari ulikwisha kupanga vitu vyako namna hii, utaweka kitu chako unachotaka kumshushia jini akae katika pete hiyo au kidani hicho, weka kama unavyoona. Baada ya mishumaa nani udi zako kumalizika zote, utakachokifanya ina maana unarudi ndani, unaketi chini, utapanga mishumaa yako kwa kufuatana. Kwanza utaanza na kushoto, kuanzia kushoto kwenda kulia. Unaanza na mshumaa mweupe, kisha unakuja mwekundu, utamalizia na mshumaa mweusi. Tunaelewana sawa sawa? Acha nafasi mshumaa mpaka mshumaa, ina maana ni ukubwa au nikupe na mfano, utaacha usawa wa kalamu au peni, utaacha usawa huu wa peni, mshumaa mpaka mshumaa, nafasi ya peni yenye urefu wa peni. Utakachokifanya, keti chini, usiwashe tafadhali, usiwashe kwanza mishumaa yako mpaka utamke maneno haya. Ina maana ukishaketi chini utasema maneno haya: ala shafim balhati shihu kamili. Utarudia tena na tena mpaka ifike mara sita. Tunaelewana sawa sawa? Ala shafim balahati shihu kamili, mpaka ufikishe mara sita. Baada ya hapo sasa unaruhusiwa kuwasha mishumaa yako, chumba kiwe tulivu. Utawasha mishumaa yako. Ukianza, anza na mweupe, utafuata mweusi, kisha utafuata mwekundu. Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo nyeupe inasimama kama tuna, ina maana nyeupe itasimama badala ya amani, kisha nyeusi ni ulimwengu wa kijini. Tunaelewana sawasawa? Hii nyekundu tunasemaga ni ishara ya jini huyu ambao unamkusudia, au ni ishara ya moto. Baada ya kufanya zoezi lote nililoelekeza hapa, utakachokifanya wewe ni kumchagua jini unayemtaka. Tunaelewana sawasawa? Utamchaguaje jini wako? Chukua kioo chako, chukua na lipstick yako, kisha utakachokifanya utaandika maneno haya katika kioo, haya ninayokutajia. Utaandika al ala amar jini. Tunaelewana sawa sawa? Utaandika al ala amar jini. Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo baada ya kuandika hivyo, utakachokifanya utachagua wewe unamtaka jini wa kike au wa kiume. Kwa hiyo utaandika mwanamke. Tunaelewana sawa sawa? Baada ya shughuli hiyo, chini yake utaandika neno majila, majila amari. Huyo ni kiumbe mwenye nguvu. Kwa hiyo utaandika majila amari. Baada ya kuandika, waalaikum salaam, kuja kidogo nimalizie hapo, nakuja hapo nje. Kwa hiyo baada ya kufanya nilichokuelekeza, ukishaandika majila amari, unachokifanya sasa ni kumwamrisha. Tayari unajua hizo ni password za kijini. Kwa hiyo utakachokifanya ni kumwamrisha kiumbe wako Akae katika pete au kidani chako ama chini yako. Kwa hiyo utakachokifanya, namna ya kumfungia au kumwamrisha, utasema: ewe jini na kuamuru ingia katika pete, au ewe jini na kuamuru ingia katika cheni yangu, ewe jini na kuamuru ingia katika mkufu wangu. Inategemea na ulichoandika ndugu yangu. Kwa hiyo baada ya hapo, password ya kumfungia utatamka neno hili, utatamka N10 R Gaman. Umekwisha mfungia jini huyu au kumruhusu kiumbe huyu kuketi katika pete yako. Tunaelewana sawa sawa? Watu watasema ho, huu ni uchawi na vitu gani? Hilo halikuhusu, litawahusu wale wanaohusika tu. Mimi masomo yangu siyatoi kwa ajili ya kumbembeleza mtu kwamba unajua hizi posti ndio ninaziposti YouTube, nazitumia pia katika magrupu yangu kutoa elimu kwa vitendo. Kwa hiyo sidhani kama mtu anaweza kufikiria mbali wakati jambo hili amelikusudia au amelihitaji. Tunaelewana sawa sawa. Kama ni shiriki hola, tunajua sisi na Mwenyezi Mungu, lakini sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza kusema jambo hili.